Unatazama Urejesho TV.
Hii ndiyo saa ya urejesho, kwako ni saa ya ukombozi. Hii ndiyo saa ya uponyaji.
Unatazama Urejesho TV. Tunayafikia mataifa na mtume na nabii wa urejesho Dr. Peter Nyaga.
Allow me to appreciate this general, my covenant brother, my covenant friend, Apostle Peter Nyaga, all the way from Tanzania. Hallelujah. Put your hands together as we honor God for him. Indeed, he has been a blessing. Apostle, you have been a blessing to us, and we wanted to give you a small gift. Can I have the globe to remind you that the nations of the world have been a blessing? You know, you have really blessed the nations of the world. We are going to give you this small gift that is a globe that symbolizes the nations of the world and the nations that you have blessed by your coming to ECC. And personally, as the visionary of this ministry, I also want to sow a seed of $5,000 personally also to connect to the anointing and every decree that you have spoken into this ministry. So accept our small gift, and we love you, we celebrate you. International viewers have been tremendously blessed by your ministry. I want the apostle to come as he takes over, as I give him this globe to declare, may you continue to touch and his interpreter, the nations of the world. We love you, Apostle.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu. Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu. Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu. Oh,
Haleluya.
Hallelujah.
Nina furaha kubwa sana
I am quite happy.
mpaka nashindwa nianzeje.
And I don't even know where to begin.
Upako umekuwa mwingi.
The anointing has quite multiplied.
Naomba turudie hiyo kawimbo.
And I want us to sing that song once again.
Umenifanya ning'are.
Umenifanya.
yeah, Yesu.
Na haleluya. Wote tuimbe.
Oh, Yesu wewe. Umenifanya ning'are. Yesu wewe. Umenifanya ning'are. Oh, Yesu wewe. Umenifanya ning'are. Oh, Yesu, umenifanya ning'are. Umenifanya ning'are. Umenifanya ning'are. Umenifanya ning'are. Umenifanya ning'are. Umenifanya ning'are. Yesu. Umenifanya ning'are, Yesu wewe. Umenifanya ning'are. Nimeng'ara ndani yako. Umenifanya ning'are. Umenifanya ning'are. Umenifanya ning'are. Yesu wewe. Hey. Oh, yeah.
Haleluya. Tuinue mikono yetu mbele za Bwana.
I would like us to raise our hands in the presence of God.
Naomba niongezewe sauti kidogo hapa.
And I want to request the monitors to be powered.
Leo nimekuja kijeshi.
Today I have come as a military man.
Ni lazima nikomboe nyota ya mtu.
We must deliver your star, whether the devil likes it or not.
Shetani apende asipende. Na wale wote ambao wanatuangalia kwa njia ya mtandao,
And everybody that is watching us online, wherever you are,
popote ulipo, ni saa ya ukombozi wa nyota yako.
it is the hour of the deliverance of your star.
Tunaenda kuikomboa nyota yako.
We are about to redeem your star.
Inua mikono yako mbele za Bwana.
Lift up your hands in the presence of the Lord and tell the Lord, thank you.
Mwambie Bwana ni asante. Inua mikono miwili juu kabisa.
Lift both of your hands and say thank you.
Mikono iwe juu kabisa.
May your hands be uplifted.
Baba wa mbinguni, asante kwa ajili ya mtumishi wako
Heavenly Father, we thank you for your servant, Mama Oracle.
Mama Oracle. Umbariki Bwana, umuinue Bwana kwa jina la Yesu.
May you bless her. May you lift her up. In the name of Jesus, may the international favor rest upon her.
Kibali cha kimataifa. Asante Jehova, asante Jehova, asante kwa jioni ya leo, asante kwa usiku wa leo.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you for this evening. Thank you for tonight.
Asante kwa kesho.
Thank you for tomorrow.
Jina lako litukuzwe.
May your name be glorified.
Roho Mtakatifu, pokea sifa zote.
Holy Spirit, receive the glory.
Pokea sifa zote.
Receive the glory.
Pokea sifa zote.
Receive the praise.
Pokea sifa zote.
Receive the praise.
Pokea sifa zote.
Receive the glory.
Pokea sifa zote.
Receive the glory.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands and tell the Lord to receive the glory.
Mwambie Bwana apokee sifa. Mwambie Bwana apokee sifa.
Tell the Lord to receive the glory.
Mwambie Bwana apokee sifa.
Tell the Lord to receive the glory.
Ewe Bwana wa majeshi,
Oh, Heavenly Father, receive the glory.
pokea sifa. Pokea sifa.
Receive the glory.
Nairobi, pokea sifa.
Nairobi, receive the glory.
Kenya, pokea sifa.
Kenya, receive the glory.
Mataifa yote, pokea sifa.
The nations, receive the glory.
Pokea sifa.
Receive the glory.
Pokea sifa.
Receive the glory.
Pokea sifa.
Receive the glory.
Pokea sifa kwa jina la Yesu.
Receive the glory. In the name of Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Father, we thank you.
In Jesus mighty name.
In Jesus' mighty name.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Give the Lord a mighty shout.
Come on, mpe Yesu makofi mazuri.
Give the Lord a mighty shout.
Wanaopiga makofi leo nyota yao inang'aa.
Those who are clapping today, your star will shine.
Wanaoshangilia nyota yao leo inang'aa.
Those who are celebrating, your star will shine.
Wanaoshangilia nyota yao inang'aa leo.
Those who are celebrating, your star will shine.
Wanaoruka ruka leo nyota inang'aa.
Those who are jumping, your star will shine.
Sema fire.
Say fire.
Inua mikono useme mara tatu, fire, fire, fire.
Lift up your hands and say three times, fire, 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 fire.
1 2 3 twende. Fire, fire, fire. Hallelujah.
Hallelujah.
Naomba tuketi.
I would like us to be seated.
Leo nitaenda kijeshi.
Today I am going to be a military man.
Jambo la kwanza, namshukuru Bwana
And the first thing I want to say is that I thank God
kwa sababu ya kuwa Nairobi
because I have been in Nairobi for 2 weeks continuously.
wiki mbili sasa. Nimependa sana watu wa ECC.
I have loved the members of ECC so much.
Nyinyi ni watu wa ajabu sana.
You are amazing people.
Yaani nimewapenda.
I have loved you so much.
Nimewapenda.
I have loved you.
Mwah.
Mwah.
Geukia mtu mwambie mwah.
Turn to your neighbor and tell them, mwah, and blow a kiss to your neighbor.
Hallelujah. Hallelujah. Geukia, hata kama una barakoa mwambie mtu mwah.
Hallelujah. Even if you are wearing a mask, blow a kiss to your neighbor and say, mwah.
Hata kama aliyekaa na wewe sio mumeo, sio mkeo, wewe mwambie mwah.
Even if that is not your husband or your wife, tell them, mwah. Hallelujah.
Hii kanisa limebarikiwa.
This church is blessed.
Watu wote wanaonekana, hakuna uso wa kimaskini hapa.
And there is no one who is carrying a poor face here.
Mahali hapa ni marufuku pepo ya umaskini kuingia.
This place, we have actually banned the spirit of poverty.
Kuna neema ya kitajiri kitajiri.
There is the grace of wealth and money here.
Kuna upako wa ajabu.
There is an anointing that is amazing.
Oracle, Mama Oracle, God bless you.
Mama Oracle, God bless you.
Tunajivunia wewe.
We are proud of you.
Wewe ni katikati ya watu ambao Mungu anawakubali.
You are among us the very few people that God has highly favored and heaven has favored highly.
Mbingu inakukubali. Mungu akubariki sana.
May God bless you tremendously.
Tunatambua huduma yako.
We acknowledge your ministry.
Na ninaendelea kukuombea.
And I continue to cry unto the Lord for you.
Na upako ulio juu yako
And the anointing that is resting upon you, we receive it as well.
tunaupokea. Wangapi wanapokea upako ulio?
How many receive the grace of the oracle?
Tumpatie makofi mazuri.
Let's give the oracle a good hand clap.
Pia nashukuru Mungu kwa ajili ya mama yako.
And I also want to thank God for the ministry of your mother.
Mama, tunakupenda.
Mama, Mama, we love you.
Tukikuona tunasikia uwepo wa Bwana.
Whenever we see you, we sense the anointing of God.
Mama, njoo kwanza nikusalimie.
Mama, please come. I want to shake your hand.
Nasikia nikusalimie na dola 100.
I feel I should greet you with $100. Hey, hey.
Dola 100.
$100 for Mama.
Nasikia nikusalimie.
I feel I should just shake your hand.
Unajua unaposalimia mtu mkubwa
When you go to greet someone that is honorable,
unatakiwa usimsalimie kawaida.
you are not supposed to greet them in a normal manner.
Naomba nikusalimie.
I request that I should greet you.
Kuanzia sasa Mungu ameniambia
From today, God has spoken to me.
Huduma yako imebadilika.
Your ministry has transformed.
Huduma yako imebadilika.
Your ministry has changed.
Bwana ananiambia
The Lord is telling me you have been in a wilderness in ministry.
umekuwa katika jangwa katika huduma, lakini kuanzia sasa huduma yako imetolewa jangwani.
But beginning right now, your ministry has been removed from the wilderness.
Utashika pesa vile hujawahi shika.
You will hold money you have never carried before.
Nenda ufanikiwe.
Go forth and prosper.
Asante kwa kumzaa Oracle.
Thank you, Mama, for giving birth to the oracle.
Thank you.
Thank you.
Makofi kwa Yesu.
Let's put our hands together for Jesus.
Hii huduma imebarikiwa.
This ministry is highly blessed.
Na nasikia nitamke neno la baraka
And I feel I should command a blessing
kabla sijaendelea.
even before I continue.
Nimekutana na watu wamebariki moyo wangu sana.
I have met people who have thoroughly blessed my heart.
Nimekutana watumishi wenye moyo wa Mungu.
I have met ministers who carry the mind and the heart of God.
Nimeona watu ambao wanapendeza moyo wa Mungu.
I have seen people that really please God.
Oracle, Mungu amekupa watu walio na moyo wako.
Oracle, God has given you people that carry your spirit.
Kila wakati nilikutana na watumishi wako,
Every time I met the people who are serving with you,
nikishungulia katika jicho la kinabii,
when I look at them through the eye of a prophet,
sijamuona Judas katika uongozi wako.
I have not seen any Judas in your leadership.
Nimeona watu walio na moyo wako.
I have seen people that carry your spirit.
Nimeona watu ambao wana moyo wa kutumika pamoja na wewe.
I have seen people that are dedicated to serving God with you.
Na ningetaka nitamke neno la baraka
And I would like to speak a word of blessing over the pastors of this ministry.
juu ya wachungaji wa hii kanisa. Wachungaji wa hii kanisa.
The pastors of this ministry.
Oracle ameniambia wako watatu.
The oracle has told me there are three of them.
Njooni hapa.
Come to the front.
Nataka nitamke neno juu yenu.
I want to command a blessing upon your lives.
Nyinyi ni watu wa ajabu sana.
You are awesome people.
Mungu awabariki sana.
And may God bless you tremendously.
Nyinyi ni watu wa ajabu sana.
You are a wonderful people.
Msimame na hii huduma.
And continue to protect this ministry.
Ninatangaza katika jina la Yesu.
I declare in the name of Jesus, you will stand together with the oracle.
Mtasimama na Oracle. Hakutakuwepo na roho ya uasi.
There will be no rebellious spirit.
Na upako wa kimataifa
And the international anointing that is upon the oracle and that is upon myself is going to be upon your lives.
ulio juu ya Oracle na ulio juu yangu uwe juu ya maisha yenu. Roho ya unyenyekevu
May the spirit of humility be upon your lives.
iwe juu ya maisha yenu. Naomba msimame wote.
I request you to stand, the three of you.
Simameni hapo.
Stand, stand there.
Wakati naongea
When I was speaking, I have seen an angel.
nimeona malaika. Ningehitaji nitamke baraka juu ya familia yako.
I would like to speak a blessing over your family.
Mke wako yuko hapa kanisani?
Is your wife around?
Mwite.
May she come to the front.
Nasikia Bwana akiniambia,
The Lord is telling me about you.
Mungu ananiambia amekuunganisha na Oracle
God is telling me that he has joined you together with the oracle, that he may take you far.
ili akupeleke mbali. Usikubali kutoka katika laini,
Do not allow yourself to be disconnected from the line, because through the oracle of God, your ministry will penetrate farther.
kwa sababu kupitia Oracle huduma yako itaenda mbali sana. Hakikisha
Make sure
unakuwa chini ya miguu yake
you are under her feet and your life will be transformed.
na maisha yako inabadilika. Ninaona una wito,
I see you have a call,
na wito wako, wito wako, wito wako ili uweze kufanikiwa
and your calling, your calling, your calling, that you may be able to prosper,
lazima utumike chini ya Oracle.
you have to serve under the oracle.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Mungu ananiambia, Mungu ananiambia usiogope.
The Lord is telling me, the Lord is telling me, do not fear.
Una moyo wa Mungu, una vita vingi, lakini leo vimeondolewa.
You have the heart of God. You have a lot of battles. But today, the battles are removed.
Simama na mtumishi wa Mungu.
Stand with the servant of the Lord.
Shikaneni mikono, family.
Hold your hands as a couple.
Nimependa moyo wako.
I have loved your spirit.
Umepitia misukasuko mingi,
You have gone through a lot of fights, but you have stood the ground.
lakini umesimama. Vita ulionayo
The battles that you're going through,
ni kwa sababu ya kipawa cha ukombozi.
it is because you carry a deliverance anointing.
Hivyo mashetani
Therefore, demons are fighting with you.
wanakupiganisha.
Uwe mtu wa kufunga na kuomba,
Be a man of fasting and prayer.
na uombe sana.
And pray a lot.
Ninabariki familia yako.
I bless your family.
Msimame na mtumishi wa Mungu.
Continue standing with the woman of God.
Ninawabariki.
I bless you.
Naona mnaenda mbali.
I see you going far.
Mtumishi wa Mungu anapoinuka
As the servant of the Lord is rising, you will also be rising.
na nyinyi mnainuka. Hakikisheni ameinuka
Make sure she rises higher.
na nyinyi mmeinuka.
And God will lift you even higher.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Nasikia nitamke neno
I feel that I should command a blessing upon the praise and worship.
kwa praise and worship. Njooni watamkie neno.
May you come to the front. Praise and worship.
Kimbieni hapa.
Run here.
Njooni hapa.
Come here.
Nasikia niwatamkie neno.
I feel I should command a blessing to you so that this ministry can go far.
Ili huduma iende mbali, lazima iwe na watu walioshikilia.
There must be people who are standing in the gap.
Kila miaka nakuja
Every year when I come here, I find you here.
ninawakuta. Inueni mikono niwatamkie.
Lift up your hands. I want to bless you.
Ninawabariki.
I bless you.
Hamtakuwa maskini.
You will not be poor.
Mnapotumikia madhabahu hii
As you serve this altar, you will be blessed.
mtabarikiwa. Mtaendesha magari, mtakuwa na manyumba, mtakuwa na kila kitu.
You will drive your own cars. You will have your own homes. You will have everything.
Maisha yenu imebarikiwa.
Your lives are blessed.
Mtumike chini ya mtumishi wa Mungu na mtabarikiwa, na mtabarikiwa.
Serve under the servant of God, and you will be prosperous, and you'll be blessed.
Kila kitu mtafanya kitafanikiwa.
Everything that you do is going to prosper.
Msikubaliane na mtu yoyote
Do not allow yourself to be deceived that by anyone that is against the ministry of the woman of God.
yuko kinyume na mtumishi wa Mungu. Mungu awabariki.
May God bless you.
Tuwapigie makofi yao malaika.
Let's put our hands together for our praise and worship.
Mungu awabariki sana.
May God bless you continuously.
Na mwisho na sio mwisho,
And finally, and this is not the very final prayer, I have really enjoyed the ministry of the protocol team.
nimefurahia sana maprotocol. Wamekuwa wakiniongoza kila siku,
They have been following me and escorting me every day.
na wale wengine wananipokea kanisani.
And others receiving me in the church.
Nasikia niwatamkie neno.
I feel I should also bless them.
Kimbieni hapa mbele niwatamkie neno.
Run here, those who are in the protocol.
Kama wewe ni kiongozi wa hii kanisa,
If you are a leader in this ministry, in whichever department, I want you to run here.
idara yoyote, kimbia hapa mbele nitamke.
I want to command a blessing.
Na watangazaji pia, Mungu awabariki sana.
Even those who are leading the ministry, the media team.
Nimependa sana huduma hii.
I have loved this ministry.
Inueni mikono, songea mbele.
Lift up your hands and just come to the altar.
Inua mikono niwatamkie.
Lift up your hands.
Baba wa mbinguni, ni asante kwa sababu ya watu hawa.
Father in heaven, thank you because of these workers.
Kama unakuja kimbia, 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 kimbia.
Run, run, the servants, the servants.
Nataka niwatamkie
Run here. I want to command a blessing because I know when the oracle is lifted, I too will be lifted.
kwa sababu ninajua Oracle akiinuka na mimi nimeinuka. Anasimama na huduma yangu sana.
She has been standing with my ministry.
Akija Dar es Salaam
When she comes to Dar es Salaam, I allow her to minister without any limitations because I trust her and I love her.
ninamruhusu kufanya kila kitu kwa sababu namwamini na nampenda, na tumetoka mbali na tunakwenda mbali.
And we have come far together and we are going far together.
Watu wake ni watu wangu
Her workers are my workers and my people are her people.
na watu wangu ni watu wake. Na hivyo nikiona mmebarikiwa,
And therefore, when I see you blessed, I also know that I am blessed as well.
na mimi nasikia nimebarikiwa. Ninatamka juu ya maisha yenu, mkabarikiwe kuanzia siku ya leo.
I command upon your lives, you be blessed today.
Kibali kiwe juu yenu.
May the favor of God be upon you.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Nimeona moyo wako.
I have seen your heart.
Mungu anasema
The Lord is saying, you are a servant.
wewe ni mtumishi wake, utaenda mbali.
You will go far.
Na ninaona Mungu amekupa ndoa.
And I see the Lord has given you a marriage.
Ninakubariki, ninakubariki, ninakubariki.
I speak a blessing upon you. I bless you. I bless you.
Natamka baraka, natamka baraka.
I bless you. I bless you.
Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki.
Mungu, may God bless you. May God bless you. May God bless you.
Baada ya hayo yote,
After speaking a blessing unto your life,
ninataka tutamke kwa dakika moja
I want us for 1 minute to be able to pray
baraka juu ya taifa la Kenya.
over a blessing over the nation of Kenya.
Ola Konjo,
The oracle of God, please come to the podium.
nataka tushike bendera hii
I want us to hold this flag together.
na tusimame wote.
Let us all be upstanding.
Nataka nikimaliza tumalize.
I would like us, as we conclude, we conclude together.
Na nataka tuweze kutamka baraka
And I would like us to command a blessing over the nation of Kenya.
juu ya taifa la Kenya. Tunyoshe mikono juu ya hii bendera.
Let's stretch our hands. It's upside down. Yeah.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya taifa la Kenya.
Father, in the name of Jesus, thank you for the nation of Kenya.
Tunakataa umwagikaji wa damu
We refuse any bloodshed in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu. Tunatangaza hakuna umwagikaji wa damu.
We declare there will be no bloodshed.
Kenya imebarikiwa.
Kenya is blessed.
Na mimi pamoja na Oracle
And myself, together with the oracle of God, we bless the nation of Kenya in the name of Jesus.
tunabariki taifa la Kenya katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tuendelee kuiombea taifa la Kenya.
Let's continue to pray for the nation of Kenya.
Inua mikono juu, sema Bwana Yesu, asante kwa ajili ya taifa la Kenya.
Lift up your hands and say, Lord Jesus, we thank you for the nation of Kenya.
Asante kwa ajili ya taifa la Kenya.
We thank you for the nation of Kenya.
Asante kwa ajili ya taifa la Kenya.
We thank you for the nation of Kenya.
Asante kwa ajili ya taifa la Kenya.
We thank you for the nation of Kenya.
Tunakataa umwagikaji wa damu.
We reject any bloodshed.
Kenya imebarikiwa.
We say Kenya is blessed.
Kenya imebarikiwa kwa jina la Yesu.
Kenya is blessed. In the name of Jesus, we rebuke the spirit of COVID-19.
Tunakemea roho ya corona. Tunatangaza kuanzia sasa makanisa hayatafungwa tena
We declare from now, the churches will not be shut again.
na watu wakarejee makanisani.
And the people should be restored back to the churches.
Ninaita washirika warudi ndani ya makanisa kwa jina la Yesu.
I call the members to go back to the churches in the name of Jesus.
Hivi ndivyo Bwana anasema.
This is what the Lord is saying.
Kuna Wakenya wengi hawaendi kanisani,
There are many Kenyans who do not attend church services.
wanaogopa corona.
They are afraid of COVID-19.
Bwana Mungu anasema
The Lord is saying, go back to the churches.
rundini katika nyumba yake, rundini katika nyumba yake, rundini katika kanisa.
Go back to the churches. Go back to the churches.
Kenya, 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 wa Kenya,
Kenya, Kenya, Kenya, Kenya, wa Kenya.
tunamwamini Mungu
We believe in God,
na tegemeo letu
and our hope and our trust is in the Lord and in the church.
linatoka kwa Mungu na katika kanisa. Mungu anasema
And the Lord is saying,
watumishi wangu ndani ya Kenya
my servants in the nation of Kenya have gone through a lot of troubles.
wamepitia jangwa kubwa, wamepitia jangwa kubwa,
They have gone through a lot of troubles.
wamepitia jangwa kubwa.
They have gone through a wilderness.
Bwana anasema
And the Lord is saying that He is going to encourage you.
anawatia nguvu na wachungaji,
And pastors,
watu wanarudi makanisani.
people are coming back to the churches.
Nabariki mipaka ya Kenya,
I bless the boundaries of Kenya.
nabariki East Africa Community,
I bless East African community, Tanzania, Rwanda, Uganda, and all the nations of East Africa.
Tanzania, Rwanda, Uganda na nchi zote za East Africa ninazibariki
I command a blessing in the name of Jesus.
in the name of Jesus. Tumpe Yesu makofi,
Let's give Jesus a mighty hand clap.
tumpe Yesu makofi.
Let's give Jesus a good hand clap.
Inua mikono, sema Kenya imebarikiwa.
Lift up your hands and say, Kenya is blessed.
Tuketi sasa kwa dakika 10.
We may be seated for a few minutes now.
Tuna dakika chache,
We have just a few minutes.
tunaenda kusikia neno
We are going to hear the word of God.
na nitaombea watu.
And I'm going to pray for you.
Na ujumbe wangu leo
And my message today is to redeem you are the star of your hand.
ni kukomboa nyota ya mikono. Na kutoka sasa kazi ya mikono yako itabarikiwa.
And beginning now, the work of your hands is going to be blessed.
Na kwa sababu muda wetu ni mchache,
And because we have limited time, yesterday I promised you
jana nimeahidi nitatoa mbegu ya pesa,
that I am going to give you a seed of money
kwa sababu nataka nikupe nyota ya pesa.
because I want to give you a financial star.
Na nimekuja nimejiandaa.
And I came very prepared.
Leo nina upako wa dola.
And I have an anointing for American dollars.
Umeona nimempatia mama dola.
You have seen I've given our mother some dollars.
Kila mtu hapa anaondoka na dola mkononi.
Everybody that is here is going to leave here with $1 in their hands.
Na kwa nini nikupatie dola?
And what do you have to do that I may give you $1?
Nimejua nikikupatia hela ya Kenya,
I know if I give you Kenya shillings,
kesho asubuhi utalipa matatu.
tomorrow you are going to pay for your fare.
Sasa nitakupatia dola
So I am going to give you an American dollar.
na nimeiombea,
And I have been praying for this money.
usile hiyo hela.
Do not eat this money.
Hiyo ni nyota ya mvuto wa pesa.
This is a star that is going to draw wealth into your life.
Popote utaenda utafuta
Wherever you will go, You're going to attract money.
Leo ninakupatia simako ya kinabii.
I'm going to give you a prophetic magnet.
Yaani simako ya kinabii.
A prophetic magnet.
Utakuwa unaweka hiyo pesa
You will be keeping this money
kwa pochi yako au kwa ndilo ya pesa.
in your wallet or in your money drawers.
Yale mashetani yanaitwa chuma ulete,
Whatever demon that has been stealing your money, those marine spirits, they will not see your money again.
majini, haitaona pesa yako. Inua mikono, sema nyota yangu ing'ae.
Lift up your hands and say, my star must shine.
Inua mikono, sema nyota yangu ing'ae, ing'ae.
Lift up your hands and say, my star must shine, must shine.
Wale mnatuangalia kwa njia ya TV, andika neno nyota yangu ya pesa ing'ae.
Those who are watching us on television, you begin to type a comment. My financial star must shine.
Na kama hauko hapa
And if you are not here
na unahitaji hiyo pesa,
and you need this money, come and see me tomorrow.
uje unione pia kesho, nitakupatia.
I will give you a seed for your financial increase.
Tumpatie Yesu makofi mazuri.
Let's give Jesus a very good shout and hand clap.
Leo nitazungumza kidogo
Today, I'm going to speak very briefly
nguvu ya nyota
on the power of your star.
inayokaa katika mikono.
The star that is resident in your hands.
Mithali 3:16,
The book of Proverbs chapter number 3 and verse number 16.
Biblia imeandikwa, ana wingi wa siku
The Bible says, he has many days
katika mkono wake wa kiume,
on his right hand,
na utajiri na heshima
and wealth and honor on his left hand.
katika mkono wake wa kushoto. Ana wingi wa siku.
He has a long life.
Inua mikono, nina wingi wa siku.
I say, I have long life.
Nataka unionyeshe mkono wa kiume.
I want you to show me your right hand.
Inua mkono wa kiume nione.
Lift up your right hand. I want to see it.
Kuna watu hawajui.
Your right hand.
Fanya mkono wa kiume hivi.
Your right hand like this.
Sema nina wingi wa siku.
Say, I have a long life.
Alafu inua mkono wa kushoto, sema utajiri na heshima.
Then lift up your left hand and say, I have wealth and honor.
Mikono yako ikikombolewa,
When your hands are redeemed,
unakombolewa wingi wa siku.
you live a long life.
Kuna mashetani ilitaka kunyang'anya maisha yako,
There are some demons that want to take away your long life.
inataka ufe kabla ya wakati,
They want you to die prematurely.
lakini ninatabiri kwa jina la Bwana, pokea wingi wa siku, pokea wingi wa siku na utajiri na heshima.
But I prophesy in the name of Jesus, receive long life. Receive long life and wealth and honor.
Inua mikono, sema napokea wingi wa siku.
Lift up your hands and say, I receive a long life.
Sema kuanzia sasa mikono yangu inapokea wingi wa siku na mkono wangu unapokea utajiri na heshima.
Say, from today, my hands receive long life. And on my left hand, I receive wealth and honor.
Unajua ni kwa nini nitakupandia mbegu?
You know why? Do you know why I have to sow a seed into your life?
Nataka kuweka hiyo mbegu kwa mikono yako,
It is because I want to lay it into your hands.
na ninapoweka hiyo mbegu kwa mikono yako
And as I lay this seed into your hands, it is going to multiply.
itasaa, itaongezeka.
It is going to multiply.
Haya mambo ni imani.
These things are matters of faith.
Ninataka nitamke
I want to commend and I want to declare nothing will be able to hinder you.
ya kwamba hakuna kitu kitakuzuia. Hautakufa kabla ya wakati wako.
You will not die before your time.
Inua mikono, sema nakataa.
Lift up your hands and say, I refuse to die.
Sema nakataa kufa.
Say, I refuse to die.
Katika mikono kuna nguvu.
In your hands, there is power.
Kuna nguvu katika mikono.
There is power in your hand.
Leo nataka nidili na mikono.
And today I want to redeem your hands.
Na kesho maombi ya mtu mmoja mmoja.
And tomorrow I'm going to pray for you one-on-one.
Nasafisha mikono
I will be washing your hands by the anointing oil.
kwa mafuta, kwa kuwa imeandikwa katika kitabu cha Isaya 10:27, Biblia imeandikwa nayo nira
Because it is written in the book of Isaiah, in the chapter number 10, verse 27, that the yoke shall be broken by the anointing.
itavunjwa kwa mafuta. Mikono ina nguvu.
Your hands are powerful.
Kutoka 17
In the book of Exodus, chapter number 17 and verse number 11 to verse number 12, the Bible says that it became that when Moses, when he lifted up his hand, Israel subdued their enemy.
mstari wa 11 hadi 12, Biblia imeandikwa, ikawa Musa alipoinua mikono yake, Israeli walishinda, na aliposhusha mikono Waamaleki walishinda.
But when he let his hands down, the Amalekites defeated them.
Lakini mikono ya Musa
But as long as the hands of Moses were heavy, and they took a rock They took a rock and they put it under.
ilikuwa mizito, wakatoa jiwe Wakatoa jiwe wakaliweka chini, na Aaron na Huri wakashika mikono yake, wakainua ile mikono, Israeli ikashinda.
And Aaron and Hur held both of his hands and they lifted his hands up. And Israel won the battle.
Musa alipoinua mikono,
When Moses lifted up his hand, Israel won the battle.
Israeli ilishinda.
This is Urejesho TV.
Huyu ndiye Mungu wa Peter Nyaga, tena ndiye Mungu wa urejesho.
Somo la leo ni namna ya kushughulikia minyororo mbalimbali katika maisha yako. Leo nimekuja kama nabii mwenye unabii.
Leo nataka kutabiri.
Can I prophesy?
Nikwambie siku yako ya kufa. Daudi anasema unijulishe siku zangu. Ninatangaza kabla ya majuma 7 ijaisha, utafanya kazi itafanyika, utajenga nyumba itajengeka. Kuanzia leo hautapoteza pesa kwa jina la Yesu. Kama walikuweka ndani ya shimo, natumbukia ndani ya shimo, ninakutoa ndani ya shimo. Sema fire.
Unatazama Urejesho TV, tunayafikia mataifa na mtume na nabii wa urejesho Dr. Peter Nyaga.
I call him the demon bulldozer.
Ndani ya mikono yako kuna ushindi.
In your hands there is victory.
Alipoinua mikono,
When he lifted up his hands, when he lifted up his hands, Israel won the battle.
alipoinua mikono, Israeli ilishinda. Kuanzia leo, kupitia mikono yako utashinda adui zako, utashinda adui zako popote ulipo, utashinda adui yako.
From today, through your hands, you will conquer your enemies. You will conquer your enemies. Wherever you are, you will conquer your enemies.
Leo ninarejesha mikono.
Today I redeem your hands.
Kuna mikono imeibiwa, wengine wameibiwa nyota ya mikono.
Their hands that have been stolen. Some of you have lost the star of your hands, the star of building houses.
Nyota ya kujenga inakaa kwa mikono.
It stays in your hand.
Fanya mikono hivi, sema kuanzia sasa napokea nyota ya mikono.
Lift up your hands and say, from today, I receive the star of my hands.
Sema nyota ya mikono ing'ae.
Say, the star of my hands must shine.
Sema mara tatu.
Say 3 times.
Sema nyota ya mikono, nyota ya mikono.
Say the star of my hands. Say the star of my hands.
Wa Kenya, sema nyota ya mikono.
Wakenya. Say the star of my hands.
Inua mikono niione. Sema nyota ya mikono.
Lift up your hands. I want to see your hands. Say the star of my hands.
Sema nyota ya mikono ing'ae, ing'ae.
The star of my hands must shine. Must shine.
Geukia aliye karibu na wewe na umwambie utajenga kwa hii mikono, utaendesha gari kwa hii mikono, utaombea watu kwa hii mikono.
Turn to your neighbor and tell your neighbor, you will build by these hands. You will drive a car by these hands. You will pray people by these hands.
Kuanzia leo mikono yako imekombolewa, nyota ya mikono yako.
From today, your hands have been redeemed. The star of your hands.
Biblia inasema alipoinua mikono Israeli wakashinda, aliposhusha Israeli ikashindwa.
The Bible says, when he lifted up his hand, Israel, they won the battle. When he learned, Israel were subdued.
Na Biblia inasema palikuwa na watu wawili wakapata ufunuo
And the Bible says there were two people, and they had a revelation.
waliposhika mikono yake,
When they held the hands of Moses, and they realized he was getting tired, they took a rock and put a rock down, and the hands of Moses stayed up.
alafu wakachoka, wakachukua jiwe wakaliweka, na mikono ya Musa ikabaki kuwa juu. Sikia niwaambie, ECC, hili kanisa hili liende mbali, tunahitaji mushikilie mikono ya Oracle.
Listen to me, I want to say this. ECC, this church must, for this church to go far, we must hold the hands of the oracle.
Mikono ya Oracle ikimbaki kuwa juu, ushindi unapatikana.
The hands of the oracle. When the hands are up high, victory will be found.
Nairobi mmeiteka, Kenya mmeiteka, Afrika mmeiteka.
Nairobi, we are going to take it. We are going to take Kenya. We are going to take the whole world.
Inua mikono, sema mikono, sema mikono.
Say my hand. Say the hands.
Geukia mtu ambie, je, una mikono?
Tell your neighbor, ask him, do you have hands?
Kuna watu wameibiwa mikono,
There are people whose hands have been stolen.
wanafanya kazi lakini mikono imeibiwa kichawi.
They are laboring so hard with their hands, but their hands have been stolen by a witch.
Wachawi wanaweza kuiba mikono,
Witches can steal your hands.
na ukiibiwa mikono
And when your hands have been taken, you lose 5 stars.
unaibiwa nyota tano, unaibiwa nyota ya kibali au kubariki tena, unaibiwa nyota ya ndoa,
You lose the star of favor. You are not accepted. You lose the star of marriage.
unaibiwa nyota ya pesa, unaibiwa nyota ya afya, unaibiwa nyota Ya nafasi.
You lose the star of finances. You lose the star of good health. You lose the star of opportunities.
Leo nitarejesha mikono yako.
Today I will restore your hands.
Ni mikono ikirejea, nyumba zinarejea, mali zinarejea.
When your hands are restored, the power is restored. Anointing is restored.
Hey, sema mali, mali, mali.
Hey, money, money, money.
Sema mali.
Say wealth.
Haleluya.
Wealth is restored. Hallelujah.
Inua mikono, sema kuanzia sasa,
Lift up your hands and say, from today, my hands are blessed.
na mikono yangu imebarikiwa. Ewe shetani, hauna uwezo.
You devil, you have no power.
Unajua mikono ina nguvu sana.
You know the hands are very powerful.
Kitabu cha Maraki kitabu cha Marko 16, 17 hadi 18.
Mark 16 and verse number 17 and 18.
Biblia imeandikwa, na ishara hizi zitafuatana waaminio, kwa jina langu watatoa pepo,
The Bible says, and this sign will follow those who believe. By the name of Jesus, they will cast out demons.
watanena kwa lugha mpya,
They will speak in new tongues.
watashika nyoka,
They will catch serpents.
hata wakinywa kitu cha kufisa hakitawadhuru.
And when they take poison, it will not harm them.
Wataweka mikono
They will lay their hands on the sick, and the sick will recover.
juu ya wagonjwa nao watapona. Ndani ya mikono, ndani ya mikono kuna uponyaji, kuna baraka.
At those hands, inside your hands, there is healing. There is blessings in your hands.
Wataweka mikono. Ndio maana Biblia inasema nitabariki kazi ya mikono yenu, sio miguu, sio macho, kazi.
That is what the Bible says. I will bless the work of your hands, not your leg, not your eyes, but the work.
Fanya mikono, sema mikono.
You can touch your hands and clap and say, my hands.
Hebu nifanyie hivi, sema kazi ya mikono itabarikiwa.
You can wave at me and say, my hands. Say, the work of my hands is blessed.
Anasema kazi,
Say the work.
atabariki kazi ya mikono yako.
He said he blessed the work of our hands.
Ninataka nibariki kazi ya mikono yako.
And I want to bless the work of your hands.
Na Biblia imeendelea kusema
The Bible continues to say,
Isaya 62 mstari wa 8,
Isaiah 62 verse number 8.
Bwana ameapa kwa mkono wake wa kiume
And the Lord has sworn by his right hand and by the hand of his might and power, for sure,
na kwa mkono wake wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena.
I will no longer give your enemies your grain.
Inua mikono, sema hakika adui yangu hatanitesa tena, hatachukua mali yangu tena.
For sure, my enemies will not frustrate me again. Will not take my wealth again.
Kuanzia leo, wakati nilikuwa naomba, Mungu amenionyesha kuna watu wanateswa
From today, when I was in prayer, the Lord has shown to me there are people who are being oppressed
na mkono wa kiofu.
by the hand of the wicked.
Matendo ya Mitume 12:1.
The Acts of the Apostles, chapter number 12 and verse number 1.
Panapo majira yale mfalme
The Bible says, at that time, Herod the king stretched his hand and began to persecute the church.
akanyosha mikono yake akatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Kuna mikono ya kiofu,
Their hands are wicked.
na hiyo mikono ya kiofu ikinyoshwa kwa biashara, biashara inakufa.
And those wicked hands, when they are stretched over your business, your business dies.
Ikinyoshwa kwa uchumba, uchumba unakufa.
When they are stretched on your economy, your economy collapses.
Ikinyoshwa kwa kila kitu,
When they are stretched on anything pertaining to you, if you have a relationship, when that wicked hand is stretched over your relationship, your relationship dies.
kama una mahusiano, mikono ya kiofu ikinyoshwa, mahusiano inaisha. Kila mkono wa kiofu,
Every hand of the wicked, every satanic hand, we are going to break it.
kila mkono wa kichawi tunaenda kuuvunja. Nataka tufanye maombi.
I want us to do prayers, and I want you to sit squarely, because that seat you are seated upon, it means an opportunity.
Nataka ukalie kiti vizuri, kwa sababu kiti kinamaanisha nafasi. Kiti kinamaanisha nafasi.
Your seat is an opportunity. Vie for seat.
Sasa leo kalia kiti.
Today, sit on your seat.
Hapo nyumbani kalia kiti.
When you're at home, sit on your seat.
Ninakusimika juu ya hiyo kiti,
I declare you are not going to arise from that seat.
na tunaenda kuvunja mkono wa mchawi.
And we are going to break the hands of the witches.
Wengine mlikuwa na pesa, lakini zimechukuliwa mkono wa kichawi.
Many of you had money, but that money has been taken by witches.
Nataka ukalie kiti alafu uombe maombi ya kupiga makofi,
I want you to sit squarely on your seat and pray as you are clapping your hands.
na utaomba ukisema,
And you're going to pray as you declare.
na usifunge macho.
And don't close your eyes.
Umefunga barakoa
You have already put on your face mask,
sasa, usifunge macho.
so don't close your eyes.
Nataka uangalie.
I want you to look at me.
Wangapi wako tayari?
How many are ready?
Ninataka tuombe kwa dakika 2.
I want us to pray but For 2 minutes, we are going to shatter the hand of the wicked.
tupige mkono wa kiofu, uachie biashara yako.
The hand of the wicked must leave your business.
Kila mkono wa mchawi
Every hand of a sorcerer, we break it today.
tunauvunja leo. Leo ni maombi ya kuvunja mkono wa mchawi.
Today is the prayer of shattering the hands of the wicked.
Wangapi wako tayari kuvunja?
How many are ready to break the hands of the witches?
1, 2, 3, tuanze maombi.
1, 2, 3, begin.
Piga, piga, piga. Horabashakapa, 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 horabashakapa.
Clap your hands, clap your hands, clap your hands and pray. Clap your hands and pray. Clap your hands and pray. Clap your hands and pray.
Kwa jina la Yesu, horabashakapa.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kila mkono wa kiofu, kila mkono wa kiofu, kila mkono wa kiofu
Tunauvunja, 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 vunja, tunauvunja, tunauvunja.
Every wicked hand, every wicked hand, we break you. Every hand of wickedness, we break it.
Karabababa, karabababa, karabababa.
Every hand of witches, we break it.
kila mkono, mkono ulioshika familia, ulioshika ndoa, ulioshika familia, tunauvunja.
Rekezereba, repozekere, repozokodo, repazakadaba. Every hand holding your marriage, every hand holding your money, we break it in the name of Jesus.
Navunja mkono wa kichawi, kichawi.
That hand of witches, we break it in the name of Jesus.
Arabashakapa, arabashakapa, arabashikata, arabashakapa, arabashakapa, arabashakapa.
Rekezerebo, repozokode, makazegedebo, repozekedebo, repodobodobo, zapatezebodobo.
Pa, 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 pa. Piga, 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 piga.
Continue clapping. Clap your hands, clap your hands, clap your hands.
Unapoomba unapiga mikono ukikanyanga chini,
As you pray, you clap as you stamp your feet.
unapiga mikono ukikanyanga kichwa cha nyoka.
You clap your hands and stamp the head of the serpent.
Piga ukikanyanga, sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Piga kelele, sema kwa jina la Yesu.
Shout and say in the name of Jesus.
Kila mkono wa kiovu, kila mkono wa mganga, kila mkono wa mchawi ulioshikilia nyota yangu, achia.
Every hand of the wicked, every hand of the witches, every hand of the sorcerer that has been holding my star, release.
Piga, piga, piga. Ninatangaza kila mkono wa kichawi uachie, uachie biashara, uachie kazi, uachie ndoa, uachie mifuko.
Continue clapping. I declare every satanic hand, release, release my business, release my job, release my marriage, release my finances.
Rapa sapa pika paka pa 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 shita roshakapa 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 rabashakapa.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Inua mikono ukiwa umeketi.
Lift up your hands as you are sitting.
Hivi ndivyo Bwana anasema.
This is what the Lord says.
Kila mkono wa kichawi,
Every hand of a witch, every hand of a sorcerer
kila mkono wa kichawi ulioshika mikono hii,
that has been holding these hands,
ninafungua mikono ya wafanyabiashara,
I redeem the hands of the businessmen.
nafungua mikono ya wanawake,
I redeem the hands of women.
Raisha Kakasaya, nafungua mikono ya watu wa kanisa hii,
I redeem the hands of the members of this church.
nafungua mikono ya Wakenya, mikono ya Watanzania,
I redeem the hands of Kenyans, the hands of Tanzanians, the hands of East Africans.
mikono ya East Africa. Ninatabiri kwa jina la Yesu,
I prophesy in the name of Jesus.
Kila mkono wa mchawi
Every hand of a sorcerer that has been holding your business, today I cut it in the name of Jesus.
ulioshika biashara yako leo ninaukata kwa jina la Yesu. Inua mkono juu, sema leo.
Lift up your hands and say today, I want to declare forcibly.
Nataka useme kwa nguvu,
Sema leo, kila mkono wa mchawi
Declare today, every hand of a sorcerer that has been stretched over my business, today I cut it.
ulionyoshwa kwa biashara yangu leo naukata, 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 naukata.
I cut it. I cut it. I cut it.
Uachie, uachie.
Release. Release.
Sema kila mkono,
Say every hand.
sema kila mkono ulioshikilia nyota ya pesa, mkono huo uachie, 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 uachie.
Say every hand that has been holding the star of money, that hand, release, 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 release.
Sema mara saba, uachie.
Say 7 times, release, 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 release,
Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba.
release.
Mikono yako iachiwe.
May your hands be delivered tomorrow.
Kesho nitaosha mikono na mafuta.
I will wash your hands with anointing oil. I
Nasikia Bwana ananiambia
hear the Lord say,
maisha ya watu yamebadilika.
your lives are being transformed.
Wale mko nyumbani msikose kesho, na wote mko hapa, kazi ni moja kesho,
Those who are at home, do not miss tomorrow. And everybody that is here, tomorrow we have one assignment: to wash your hands.
kusafisha mikono. Na ninataka sasa
And I want us right now.
Jana nilikuambia
Tomorrow I gave you instructions.
nitakuombea maombi ya uchumi
I am going to pray for your economy.
na nitakupatia hii pesa.
And I'm going to give you money.
Nimekuja na hii pesa.
I have come with American dollars.
Siongeangi uongo.
I don't lie.
Naongeanga kweli.
I tell the truth.
Hii pesa
This money
ni sadaka.
is an offering.
Ninataka nikupe mbegu moja.
I want to give you one seed.
Sikia nikwambie.
Listen to me.
Mbegu ni kitu kidogo.
A seed is a very small thing.
Kwa mfano, mbegu za kiume
For example, the sperms of a man, when it drops here, you cannot see it with the naked eye.
ikimwagika hapa huwezi kuiona. Mbegu, narudia,
I repeat again, so that you become born a human being, there is a sperm.
ili uwe mtu kuna mbegu. Geukia mtu hata kama ananuna, mwambie wewe ni mbegu.
Look at your neighbor, tell them you are a sperm.
Kuna hapa kuna mbegu ya Mkamba, mbegu ya Mjaluo, mbegu ya Mgikuyu, mbegu ya Muhindi, mbegu ya Mchungu, mbegu ya Muembu.
There is the sperm of a Mkamba, the sperm of a Mjaluo, the sperm of a Kikuyu, the sperm of an Asian, the sperm of a Mzungu, the sperm of an Embian.
Uliza mtu wewe mbegu gani?
Ask your neighbor, what kind of a sperm are you?
Sasa hiyo mbegu,
That sperm, that sperm,
hiyo mbegu, hiyo mbegu iliyokusaa,
that sperm that fertilized you and you were born.
hata kama baba yako alikuwa ni mlevi,
Even if your father was a drunkard, and that seed, when it drops here, you cannot see it with the naked eye.
hiyo mbegu ikianguka hapa huwezi kuiona. Mimi nakupa dola.
I'm giving you a dollar, a seed.
Mbegu naipanda,
I'm sowing it.
naona matilionea,
And I see trillionaires, not millionaires,
sio mamilionea, matilionea.
trillionaires.
Na nikikupa mbegu hii,
And when I give you this seed,
alafu kesho nikuoshe mikono.
tomorrow I'm going to wash your hands.
Na wale mko nyumbani, nina mbegu za kutosha.
Those who are at home, I have enough seeds.
Ninazo mbegu nyingi.
I have enough seeds in my granary.
Ninataka nipande.
And I want to sow.
Hata Oracle amesema amenipatia mbegu.
Even the oracle has said, she is going to sow a seed in my life.
Na mimi nawapatia mbegu.
And I'm also going to sow a seed in your life.
Sema mbegu.
Tell your neighbor, seed.
Wangapi wanahitaji mbegu?
How many need a seed?
Nataka tukomboe uchumi.
I want us to redeem our economy.
Kama ulikuja na bahasha yako,
If you came with your envelope,
nilisema utatoa 1000,
I said you're going to give 1,000, 500, 200
500, 200, ukomboe uchumi mpaka 100 mpaka chini.
to redeem your economy, even 100 shillings or 50.
Na nina dakika 5 na leo uketi vile vile.
And continue seated the way you are. I have 5 minutes only.
Alafu naomba kwanza wale watu ambao walikuwepo ibada jana
And number one, I want to request those who were here in yesterday's service
na wale walituangalia jana wamekuja na mbegu,
and those who were watching us yesterday and you have come with your seed, I want you to come to the front.
ninataka waje hapa. Uweke hiyo mbegu hapa,
I want you to lay that seed here.
alafu niombee mbegu hii,
Then I'm going to pray for this seed.
alafu nitawapatia.
And I'm going to give each one of you.
Kimbia kwanza uweke hapa.
Run here and put your seed on the altar.
Weka hapa na rudi kwa kiti chako.
Run, run, run and put your seed here and go back to your seat.
Weka hapa.
Drop your seed here.
Kimbia.
Drop your seed here.
Kama umekuja na mbegu yako, weka hapa kwanza.
If you came with your seed, drop it on the altar.
Weka alafu niombe, alafu nikupatie.
Drop your seed on the altar, then I'm going to pray.
Na wale hamkuwepo, chukua mbegu yako ya 1000 au 500 au ukomboe uchumi
And those who are not here, take your seed of 1,000 or 500 or to redeem your economy.
kwa ile uliokuja nayo.
Whatever came with, run, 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 run.
Kimbia haraka. Kila mtu ambaye yuko ndani ya hii kanisa,
Everybody that is in this church, make sure you lay a seed here first.
weka mbegu hapa kwanza. Hata kama ni 500,
Even if it is 500 shillings, even if it is 200 shillings, drop it here.
hata kama ni 200, kwanza iweke hapa. Kwa sababu nataka kutabiri.
Because I want to prophesy to you.
Nataka nitabirie mbegu.
I want to prophesy your seed.
Wale ambao mko nyumbani, tuma mbegu yako sasa hivi.
Those who are at home, make sure you send your seed right now.
Wale mko hapa kanisani na mbegu yako iko ndani ya simu, tuma mbegu yako, tuma mbegu yako kupitia simu na uje uguse madhabahu.
Those who are in the church, and you are holding your seed in your M-Pesa, send your seed. Send your seed through this number and come and touch the altar.
Usikubali kuondoka hapa mpaka nikupatie nyota.
Don't leave this altar until I have given you your seed.
Njoo uweke mbegu, njoo uweke mbegu.
Drop your seed here.
Njoo uweke mbegu yako.
Drop your seed here.
Njoo uweke mbegu yako.
Drop your seed here.
Nataka upande, alafu mimi nipande kwako.
I want you to sow a seed. And then I'm going to sow a seed into your life.
Na nitapanda kwa kila mtu.
And I'm going to sow a seed into everybody's life.
Na wale mko nje ya nchi,
And those who are abroad, take those
chukua hizi namba.
Tuma mbegu yako.
Send your seed right now.
Tuma mbegu yako.
Send now.
Oracle na kuomba mbele.
Oracle, I want to request you to come to the podium.
Oracle njoo mbele.
Oracle, please come to the podium.
Baba, katika jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus, we thank you for these seeds.
Asante kwa ajili ya hizi mbegu. Hawa watu wote waliotoa hizi mbegu
All these people that have given these seeds.
Hebu sikia vile Mungu ananena. Kuna watu wamekuwa waaminifu.
There are people who have been faithful.
Raika saika masaika.
Reka mahande gedeba.
Raika raika saika.
Ruko shayandaba.
Kuna watu wamekuwa waaminifu.
There are people who have been faithful.
Nilisema watoe kila kuanzia 1000 mpaka ya mwisho.
I said you give all the Kenyan denominations from 1,000 to 1 shilling.
Na wamefanya hivyo.
They have done that.
Na wamefanya hivi.
That.
Ndivyo Bwana amesema.
This is what the Lord says.
Kwa kuwa umekuwa mwaminifu, chochote kilichotabiriwa hapa kitakuja kikiwa kimekamilika.
Because you have been faithful, whatever has been prophesied here is going to come in completeness.
Na ninaomba wawe wa kwanza kupewa mbegu.
And I pray that those are going to be the first people to receive a seed.
Nitapea kila mtu.
I'm going to give everybody.
Lakini wale waliokamilika,
Those who have given all the denominations, I want to request the Oracle to help me to give out the seed.
naomba Oracle anisaidie kugawa hii mbegu kwao. Kimbia haraka.
Run here.
Kama umekomboa uchumi
If you have redeemed your economy,
kwa yote,
Everybody is going to get, so let's do it in order, pastoral and protocol.
kila mtu atapata. Na
This is a prophetic seed that we are putting in your hands to declare your pockets will never go dry. And whoever God has assigned to bless you, as you are receiving this, we declare in the name of Jesus, your pockets will never go dry.
wachukue hizi. In the name of Jesus.
As we are putting this seed in your hand, may your finances never go dry.
in the name of Jesus,
Bring of your wealth never go dry.
Arabashi.
We break the spirit of lack.
Arabashi. Arabashi.
And everybody is going to get. We have only 3 minutes to do this.
Marabashi.
So everybody, but we are starting as Apostle has instructed. And even those that are watching from around the world, distance is not a barrier.
Makasakapa. Marabashakapa.
I want you to sow that financial seed, that seed of redeeming your finances from the dominion of the powers of darkness.
Ramashi. Karabashi.
You can sow that seed on PayPal, on Wave, on M-Pesa, wherever you are, in the name of Jesus.
Karabashi. Karabashi. Karabashandarabas.
Begin to sow that seed right now.
Karabashi darabas.
Distance is not a barrier. Thank you, Jesus.
Amen.
you can begin coming to the front now.
Kabla hatujatoa hii mbegu, zingatia maelezo.
Before you receive the seed, I want you to follow the instructions.
Hii hela usile.
You don't eat this money. You don't spend it.
Iweke kila mahali unawekanga hela yako.
Wherever you put your money, put this note in that place.
Weka hiyo hapo. Hela zita.
Begin to multiply.
Na siku ya kesho ukija, uje na hii noti pia.
And tomorrow when you come here, come with this note as well.
Nitabariki mikono yako
I'm going to wash your hands and bless you.
na nitakubariki.
And I'm going to bless you.
Na unapokuja kesho, utakuja na sadaka ya shukrani
And as you come tomorrow, you are coming with a thanksgiving offering of 1,000 only.
ya 1000 tu kama sadaka ya shukrani.
As a thanksgiving offering.
Ila Mungu akikwambia utoe zaidi,
Whatever the Lord is going to tell you beyond that, even if God tells you to give a million or 100,000, and you feel you want to be a blessing to this ministry,
hata 100,000, 1,000,000, na unasikia kubariki huduma hii, unaweza pia kuja na fungu lako la 10.
you can come with your tithe.
Na Mungu, kila mtu hapa atapewa hii mbegu.
God is going to bless you. Everybody that is here is going to receive this seed.
Na wale hamkutoa,
And those who did not give, we are also giving you a seed.
tunawapa mbegu. Kesho ukija, uje na ile mbegu nikubarikie.
Tomorrow when you come, come with that seed. I'm going to bless you as well.
Alafu na kuosha mikono kwa mafuta.
And I'm going to wash your hands.
Na uje na sadaka 1000 peke yake.
A special thanksgiving offering. 1,000 only.
Mungu amebariki hii mbegu.
God has blessed this seed.
Tunagawa mbegu.
We are sharing the seed.
Usichukue mbili.
Do not take two.
Moja tu.
One only.
Moja tu.
One only.
Njoo.
One only. Come.
Wengine waje huku.
Come, come, come.
Wengine waje huku.
Yesu,
One only.
Moja tu.
One only.
haja ya moyo wangu ni Yesu tu. Jibu ya maswali yangu ni Yesu tu. Haja ya moyo wangu, oh, ni Yesu tu.
Tufanye haraka, tufanye haraka.
Ninachotaka ni wewe, ni
Na tukimaliza kugawa,
When we are Done giving out, I'm going to command a blessing into your over that seed.
nitatamka baraka. Hakikisha kesho unakuja na hiyo mbegu
Make sure tomorrow you come for prayers and come with 1,000 thanksgiving
na uje na shilingi 1000.
Hata wale ambao hawana sadaka pia mnajiunga, kwa sababu
offering.
Jo, jo, jo.
tunapatia kila mtu.
Even those who don't have an
Wewe
Kila mtu
offering,
tu
lazima apate hii.
Hata praise and worship.
everybody is going to receive a seed.
Kila mtu lazima apate hii.
nachotaka
Everybody is going to receive the seed.
Hata wata
ni wewe tu.
Everybody receive the seed.
jo, jo, kama uje.
Oh, haja ya moyo wangu ni Yesu,
Make sure
Hakikisha usichukue mbili.
you don't take two. You take only one.
Moja tu. Moja tu.
Yesu tu, Yesu
Take only one. Only one.
Na hiyo mikono
tu.
Take and those hands tomorrow.
kesho naiosha.
Yeah,
Wengine waje hapa.
Others can be on this side.
Yesu tu,
Kesho
Tomorrow.
Yesu tu,
mikono.
Tomorrow.
Wale mko nyumbani kuna mbegu.
Those who are at home, we have seeds.
Wewe ni mfanyabiashara.
You are a business person.
Wewe ni mfanyabiashara.
You are a business person.
Wewe uko Nairobi, uko Thika, Machakos, Meru, Kikuyu, Nakuru, mbegu ya dola nagawa kesho.
You are in Nairobi. You are in Thika. You are in Machakos. You are in Meru. You are in Kikuyu. You are in Nakuru. This seed is a dollar seed. I'm giving seeds tomorrow.
Wafanyikazi,
Those who are working, those who are working, those who are teachers, those who are the workers of company.
walimu, maaskari, njoo uchukue mbegu ya pesa.
Tomorrow, come and receive the seed of money.
Mbegu ya pesa kuanzia saa 7 nagawa mbegu kwa wale hawakupata kwa jina la Yesu.
A seed of money. From 1 a.m., I will be sharing this seed for those who never received it. In the name of Jesus, as you come tomorrow, come with an offering, a thanksgiving offering.
Unapokuja njoo na sadaka ya shukrani ya 1000.
Give you a seed of $1. I'll give you a seed of $1.
Biashara itaongezeka, mali zitaongezeka, vitu vitaongezeka.
Your business will multiply. Your money will multiply. Your wealth will multiply.
Utanunua,
And those who are in America, you're going to make a call to the oracle, and I'm going to prophesy over your life.
utapiga simu kwa Oracle na nitatabiri juu ya maisha yako. Hata kama uko nyumbani una mandeni, njoo uchukue mbegu.
Even if you're at home and you have a seed, come and receive your seed.
Njoo uchukue mbegu.
Come and receive your seed.
Mbegu
Come. There are many seeds here.
mbegu zipo.
There are many seeds here.
Haya, tusimame sasa.
Let us stand on our feet.
Kila mtu ainue mbegu yake.
Everybody lift up your seed.
Yesu tu.
Inua juu.
Let me receive mine.
Inua juu.
Everybody, everybody receive your seed.
Inua juu.
And lift it up.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Na hata kama ni mtendakazi, hata we, hata mimi ninapewa mbegu.
Even if you're a worker, even the interpreter, even me, I'm going to receive a seed.
Hii ni upako wa kimataifa.
This is an international anointing.
Mungu aliniambia nisigawe mbegu ya Kenya.
God told me I should not share the seed of finances.
Nisigawe mbegu ya Kenya.
I should not share a Kenyan denomination.
Nikupe.
Oh, the ministry, ensure you also come. Everybody that is here, please ensure you get it.
Watenda kazi wa huduma, njooni mpokee hii mbegu kila mtu.
Hakikisha kwa wallet yako unaiweka hiyo mbegu yako.
Make sure in your wallet you put the seed there.
Ukienda mahali popote,
Wherever you will be.
unajua itafanyaje kazi?
How do you work?
Kama una pesa, unaiweka juu ya pesa zako
If you have money, you're going to put it in between your money.
kabla ya kwenda kufanya biashara.
If you're a business person, here, listen to the instructions.
Sikia, kabla ya kufanya biashara, chukua mbegu, weka juu ya hela hizo
Listen to these instructions. Take the seed, put it on top of your money, and declare, this money must.
na useme sisae. Mbegu ya kiume itasalisha mali, itasalisha manyumba.
This is a seed, it is a male seed. It is going to bring multiplication. It will multiply houses.
Inua mikono, sema kwa jina la Yesu, napokea hii mbegu
Say in the name of Jesus, I receive the seed,
Pokea hii mbegu.
na kesho naoshwa mikono
and tomorrow my
Naoshwa mikono.
kwa mafuta na maisha yangu.
hands are going to be washed with an anointing oil and my life.
Kama nilikuona jana na nikakwambia unione, hao ndio nitawaona saizi, wengine wote kesho.
If I saw you yesterday and I told you to see me today, those are the few people I will see today. Everybody else tomorrow.
Oracle unaweza kuomba.
Oracle, you can take over.
Amen. Inua hiyo mbegu ambayo mtume na mtumishi wa Mungu amekukabidhi.
Lift up that seed.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu hawaoni watu leo, is only the people that he gave the service to see today. Can this place be set up? So two important announcements. Number one, as you are holding that money, may your hands handle millions. May you attract finances in all the major currencies of the world. In euros, in dollars, in pounds, Canadian dollar, Australian dollar, American dollar, Kuwait dinar, Riyal, in Pula, Botswanan Pula, Namibian dollar, South African rand, Kenya shillings, in dirhams. I decree and declare, let money begin to flow in your hands.
Yes. Amen.
Money for your projects, money to build houses, money to buy cars, money to establish businesses you need to pay your bills, the finances you need to educate your children, the money you need to pay off your debts.
Yes. Yes.
Let finances come.
I receive.
Declare 3 times, money cometh, money cometh, money cometh.
Money cometh, money cometh, money cometh.
Come on, declare 3 times. Money cometh.
Naitwa Mtume Peter Nyaga. Huyu ndiye Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, Mungu wa Peter Nyaga ni Mungu wa urejesho. Haya ni masaa yako ya kurejeshewa kila kitu kilioibiwa na yule mwovu shetani. Karibu urejeshewe kwa jina.